Mwigizaji wa filamu na mwimbaji nchini, msanii Flora Mvungi ametumia ukurasa wake wa Instagram kutupa jiwe gizani kwa maneno pambe, akiwalenga wababa wenye tabia ya kuwatelekeza watoto wao ukweni, akiwaambia kwamba baba sio jina la ubatizo, wapambane. Hata hivyo, ujumbe huo umepokelewa kwa maoni tofauti, huku ikidhaniwa kwamba ni ujumbe mahususi unaomlenga mzazi mwenzake ambaye ni mwanamuziki H-Baba. Unajiita baba halafu wanao wanalelewa ukweni, pambana wewe, baba sio jina la ubatizo. Alafu akaandika mfiu, yani kama akafyonza hivi, right? Lakini pia akasema watoto wanatembea na baraka zenu wa baba, mnaweza mkawa mnapata mikosi kila siku, kumbe laana za watoto. Usitafute mchawi wala hujalogwa, tengeneza na Mungu kwanza. Unasomeka ujumbe wa Flora Mvungi kupitia chapisho ambalo ameliposti pia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ikumbuke kama Flora na H-Baba pamoja wana watoto wawili, ambapo Flora na wanaye makazi yao ni jijini Dar es Salaam, huku H-Baba yeye akijikita zaidi kule jijini Mwanza. Well, unaona vile ambavyo amezungumza, una moja kwa moja unaweza ukaiconnect na issue nzima ya H-Baba. Unafahamu kwamba hawa ni mtu na mzazi mwenzake na tayari wana watoto wawili ambao walipata pamoja, na ni watu ambao walioana kabisa na kufunga ndoa, lakini kumekuwa na hizi ups and down, in and out kati yao hawa wawili, and of course watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba hawaelewani kabisa, and of course pia Flora alishia kuweka wazi kwamba jamani, kama hatoi hela ya matumizi na nini and all the stuff. So hicho ndo kile ambacho amekizungumza pia Flora Mvungi kuhusiana na wababa wote ambao wanatelekeza watoto zao. Unafikiri inaweza kuwa kweli ni ujumbe mahususi kwa H-Baba ama ni feeling tu amejiandikia na nini? Bana, hebu tuandikie hapo chini kwenye comment section. Day uno, day one, sisi tutapita nayo. My name is Wizzy Snadi, hapa ni Lokoma TV Infotainment Updates.